Union of European Football Association ama wengi wanaifahamu kama UEFA. Ni shirikisho ambalo linadili na masuala ya soka na Champions League ndio competition ambayo ni kubwa sana kwenye ngazi ya vilabu, ni miongoni mwa competition kubwa sana. Sasa shirikisho la UEFA siku ya jana lili break the internet baada ya kutangaza kwamba wamemfungia golikipa raia wa Cameroon Andre Onana, mlinda mlango wa klabu ya Ajax Amsterdam, kwa kosa la kutumia dawa za kulevya. Moja kati ya story ambayo iliwashangaza wengi sana wadau wa soka kutokana na kile ambacho kimemtokea Andre Onana, kwamba huyu ni mlinda mlango, kwa nini anatumia dawa za kulevya? Lakini ripoti kutoka kwenye klabu yake ya Ajax Amsterdam kutokea Uholanzi, ambapo inashiriki ligi kuu soka nchini humo inayofahamika kama Dutch Eredivisie, Ajax na uongozi wa klabu hiyo umesema kwamba wanaweza kukata rufaa kwa sababu dawa hizo Onana alizitumia kwa bahati mbaya, kwa kuwa si za kwake, ni za mke wake. Hii kauli ya Ajax ina make sense kweli? Yaani kwa sababu dawa sio za kwako, ni za mkeo, na unatumiaje bahati mbaya na kwa kuwa una akili zako timamu? Ni moja kati ya kitu ambacho pia kinawazwa sana sasa hivi, lakini majibu ya Ajax ni kwamba wamesema watakata rufaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata majibu sahihi kwamba Onana kweli atafungiwa hiyo miezi 12 ambapo ni mwaka mmoja kwa kosa la kula madawa ya kulevya. Na kwenye soka bwana, vitu kama hivi vinapigwa vita kwelikweli, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinamfanya mchezaji adumu kwenye maisha yake ya soka basi ni kuwa na afya njema. Sasa why wewe unakula madawa ya kulevya? Drop your comment hapo uniambie mwanamichezo. Je, Ajax wanasema kwamba hizi dawa za kulevya hazikuwa zake, ni za mke wake, hivyo basi amekula bahati mbaya, lakini pia watakata rufaa. Kwako unaichukuliaje mwanamichezo? Dondosha comment yako hapo uniambie. Je, alikula bahati mbaya, aliwekewa kwenye chakula? Alikula bahati mbaya, hakujua kwamba hizi ni drugs au vipi? Mimi naitwa Eid Molla, asante za nguvu ziende kwa DSTV. Usahau kwamba mafanikio yako yapo mikononi mwako. Mungu anakuongezea kwa sababu wewe unakuwa una juhudi ya kujiongeza. See you